Kithure Kindiki.
Asante Rais. Mlembe. Sia, Mlembe boss. Muko salama? Musangalele. Asante sana Mheshimiwa Rais na watu wetu ya Busia. Rais amesema mambo ya maendeleo. Amesema ya kwamba ili nchi yetu iendelee mbele, serikali ambayo anaiongoza inazingatia maswala ambayo wananchi wa kawaida na wananchi walio wengi inawaletea riziki na inawaongezea pesa kwa mifuko yao. Ndio umeona rais amekuja hapa kufungua huu mradi ambao utaleta mambo ya kilimo cha mpunga ili wakulima wengi waongeze pesa kwa mifuko yao, na hiyo ndio bottom up economic transformation agenda. Kwa hivyo rais amesema serikali inaongeza juhudi ili kuleta mazao bora na kuleta manufaa bora na kuongeza pesa katika mifuko ya wananchi kwa kuimarisha sekta muhimu ikiwemo sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya madini, sekta ya uvuvi na sekta ya uchumi samawati. Mnaunga rais mkono ili asongeshe Kenya mbele kwa njia ya maendeleo? Mnaunga rais mkono? Rais amesema, the president has said his administration is concentrating on improving the sectors that bring the highest benefits to the greatest number of the people of Kenya. And these value chains are in agriculture, livestock, blue economy, fisheries, mining, and other sectors. And that is what has brought him here in Busia today. The president has also told us that his administration is also supporting their infrastructure that supports the value chains that brings prosperity to the majority of our people. That's why he's improving on roads, electricity, county aggregation industrial parks, and also special economic zones. Some of those projects are here in Busia. Alafu rais amesema pia serikali hii inaegeza katika sekta za kijamii, social sector investments, na ndio amesema mambo ya elimu na mambo ya afya, transforming health to make sure as many people as possible have an health insurance so that we can increase household incomes and make sure that people do not become poor because of health expenditure, and also transforming education to make sure all the children of Kenya have access to affordable, relevant and quality education. Mwisho, rais amesema ili tusonge mbele kama taifa, lazima tuwe na umoja wa taifa, tushikamane sisi zote, kusiwe na ubaguzi wa kikabila, kusiwe na ubaguzi wa dini, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote ile. Mimi niko na swali moja nikimalizia. Je, munaunga rais mkono kuunganisha taifa la Kenya? Aendelee na hiyo kazi ama achane nayo? Aendelee asiendelee? Aendelee namna hiyo. Tushikane sisi zote, tumsaidie rais kuunganisha Kenya, tukiwa na Wetangula na Musalia Mudavadi na Paul Otuoma na huyo mheshimiwa Budalangi anaitwa. Sisi tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tuwe pamoja? Asante sana.
Kabla sijaita viongozi wengine, nilikuja hapa pia siku ya leo ni ile mlinituma mkaniambia kuna wangwana hapa hawajapata title deed ya mashamba yao mahali ya inaitwa Bulemia na Magombe. Sasa leo mimi nimefika hapa na title deed zao. Title deeds 1044 iko tayari. Kila mtu hapa atatoka na title deed yake, sawa sawa. Na hiyo title deed ukipata, uchunge sana, usipeleke ikaenda segemnege alafu watu wakazama. Tunaelewana? Utumie vizuri, tutengeneze uchumi, tuendeshe kilimo na mambo isonge mbele.
Sasa wacha wale wachache nitaanza hiyo kazi, alafu huyu PS wangu ataendelea na hiyo kazi nikimaliza.
Jane Nabwire Ndege.
Tuko na Jane.
Nabwire Ndege.
Thank you very much, Jane. Pongezi, title deed yako ndio hiyo.
Augustine Singo Okumu.
Haya, Augustine, kuja simama hapo. Kuja mama, simama pale. Augustine.
Huyo ni jamii.
Bandu benju ndala babandu bo.
Tusikize sasa ma DVD. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, makofi.
Hey, Wanyala Mirembe, Budalangi hoye! Kwamba ndugu yetu mkubwa ambaye ni Raila Amolo Odinga afika siku hiyo ingine kwa sababu ya msongamano. Lengo lake kule China ni kuhakikisha kwamba tunataka tupate pesa hiyo barabara ya kutoka na Malai.
Nataka tu kuomba waheshimiwa wenzangu MCAs kutoka Busia County popote mlipo.
Haya, okay. Abanyala muli balamu. No road, no through road.
Kwanza ya kulima mchele. Mheshimiwa Rais, kabla hii mwaka haijakwisha, tutaomba kwamba mwenyewe ukuje hapa tuone kwamba umezindua hawa wakulima. Sasa wewe unaongea mingi na umekuwa tu jana juzi kesho. So hiyo maneno isikutishe mheshimiwa, let us concentrate. Na nimeona sasa you have got a very good deputy here. Professor, vile mimi nimemuona tena, yeye ni shemeji yangu mzuri. He is a man who is going to help you. Because the duty of the deputy president is to support the president. Sio ati kusema ati umeenda huko kupima, sijui umepima nini, unapima nini? Wewe ni daktari ya siasa. Ati umepima, unapima nini? That shows you the wrong attitude. Because ukisoma katiba, the role of the deputy president is to support the president. Lakini wewe unasema ati sijui nilipigiwa kura, ulipigiwa na nani? Na imuoba. Tumeelewana hiyo? Si mimi naongea hivi because I don't want people to raise political temperature kwa vitu ile hakuna. Siasa ikifika tutafanya. Sasa hii unaongea peke yako unafikiria ati dunia yote umebeba. But don't forget, kwani hawa si watu? Wewe ukiita watu kidogo hapa unaona umebeba Kenya mzima. Si sisi pia ni watu. So we want to assure you, please, Your Excellency, uliweka broad-based government because you want Kenyans to come together na wafanye kazi pamoja. So let nobody distract you. Asifikirie ati yeye ndio ana represent community kuliko other members of the community who are thinking otherwise. Kimani Ichungwah kaa gangari. Asanteni.
Bas, wacha tusikize Kimani Ichungwah, leader of majority.
Hey, watu ya Budalangi, hamjambo, mko chonjo? Nasikia gavana anauliza mtu wa mwaka 2 anajua nini? Kweli iko kitu anajua? Tumuonyeshe hajui. Nyinyi mmesema rais aungane na huyu Sauti Wanjala. Wanjala apigie rais kelele ama afanye kazi na yeye. Watengeneze Ruambua kwenda Mau Mau. Unajua huyo mtu gavana anasema alikuwa anajiita ati yeye ni mtoto ya Mau Mau. Akuje hapa hapa tu aone watoto ya Mau Mau. Wako hapa. Wako hapa ama hawako? Si wako hapa? Yule ni mtu muongo. Tena mwizi sugu. So governor ukiuliza anajua nini, anajua ukabila. Number 1. Number 2, anajua wizi. Number 3, anajua kupora mali ya mayatima na mama wajane. Mpaka mama ya bibi ya ndugu yako mjane unapora mali yake. Huyo ni mtu kweli? Ah, semeni ashindwe. Ashindwe asishindwe? Tusonge pamoja Kenya moja. Mmesema Weta, ma DVD, Wanjala, mzee Gumo kukaa ngumu, wafanye kazi na rais. Wafanye kazi na rais. Tutembee safari moja ya Kenya moja. Na hapo mbele baadaye mwezi ujao, rais kura yake ya kwanza AU apee baba Raila Amolo Odinga. Ampatie.
Na akusanye Afrika nzima, mzee aende AUC, si ndio? Awe kiongozi wa Afrika nzima, ili hao wakabila ambao wanataka kutenganisha Wakenya wajue kutoka Bondo mpaka Budalangi mpaka Mlima Kenya, kwenda Pwani, kwenda Rift Valley, kwenda North Eastern, Kenya ni nchi moja na kiongozi ni mmoja. Huyo kiongozi anaitwa nani? Ati huyo kiongozi anaitwa nani? Mtamshikilia? Wafanye kazi na huyu Sauti Wanjala. Wafanye na Wanjala. So Wanjala akija bunge nimwambie Ruambua Mau Mau iwekwe rami. Na mwenye kufanya hiyo kazi ni William, ili mzalishe chakula. Wale mnaona kwa mitandao wakiongea mambo ya mchele, wanafikiria mchele yote inatoka Bangladesh na Pakistan. Wajue mchele inatoka Budalangi ya kulisha Kenya, dola inaingia kwa mfuko, ili ile pesa mfukoni tulisema ije hapa Budalangi. Tuko pamoja jameni? Mimi niendelee kushikilia, nishikilie rais na huyu Wanjala na Papa wa Roma na ma DVD, tuunganishe Kenya na huyu profesa mwenye ni mjuaji, sio mtu wa mtego. Huyu ni wa kuunganisha Wakenya, aunganishe Wakenya waendelee. Asante.
Asante. Wacha sasa tusikie waziri wetu wa mambo ya cooperatives, Mheshimiwa Omwami Oparanya.
Abandu ba Budalangi mulembe. Mulembe.